Mungu kwa mambo yanayofanyika. Kwa sababu hiyo, nami nanyenyekea mbele yenu na kuona umuhimu wa kuwaiteni tukutane, tuwaeleze ya kwamba yale maombi mliomwomba Mungu juu ya rushwa, sasa kuna mahakama inayoshughulika na wala rushwa. Yale maombi mliomwomba Mungu kwa ajili ya kuhakikisha rasilimali za nchi zinawanufaisha wananchi wenyewe, sasa madini, wanyama, milima na maporomoko yetu yote yanatumika kwa ajili ya manufaa ya Tanzania. Kwa hiyo ndio moja ya ajenda kubwa ya kutaka tukutane, niwahabarishe kilichopo, na nafahamu ya kwamba ni ngumu sana kwa viongozi kama nyinyi kupata nafasi ya kupenya penya kwenye baadhi ya majukumu. Babangu Kardinali Pengo hapa sio rahisi sana kumkuta yuko Tegeta kule, lakini kuna mradi huko kule ningetamani aufahamu. Wako viongozi wangu hapa, nikimwangalia mzee wangu Azim Dewji hapa, tunakutana hapa katikati ya mji hapa, na bahati nzuri yeye anaishi hapa katikati, kwa hajui hata Chanika kule kuna nini kinaendelea. Nikasema naye nimchukue nimlete aje apate kujua nini kinachoendelea. Kwa hiyo presentation yangu kwa kiwango kikubwa itawachukueni na kuwaingiza kwenye ziara, na hilo ndio ambalo naliomba ya kwamba leo tufanye ziara ya kukagua miradi ya serikali ya awamu ya tano ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kupitia ukumbi huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika mji wetu wa Dar es Salaam. Kwa kwanza, viongozi wangu, sisi jiji la Dar es Salaam jina lake ni jina lililopatikana kutoka kwa ndugu zetu Waarabu, na ukiwa na maana njema tu, mji wa amani, the land of peace. Na mji huu umekuwa ukikua kwa kasi kubwa sana, ni miongoni mwa majiji matatu makubwa duniani yanayosemwa yanakuwa sana, na hasa kwa Afrika hatuko mbali, tuko vizuri. Na kwa sensa mwaka 2012 tulikuwa takriban watu milioni 4.5, lakini sasa hivi tuna ongezeko la asilimia 5.7 kwa kila mwaka. Tunakisia kuwa na watu wasiopungua milioni 6 ndani ya jiji la Dar es Salaam, ambao ukubwa wetu wa eneo tulilonalo ni kilomita za mraba 1590, na ukizigawa unakuta zaidi ya watu wasiopungua 2500 wanakaa kwenye square mita moja ya mraba. Ndio jambo linaloleta mgogoro wa kwanza wa wananchi kugombania ardhi. Dar es Salaam kwa jinsi ilivyo, tukiichukua tukaipeleka Songea karibu na jirani ya bishopu wangu Maboya, sisi kama eneo la mkoa tunaingia Songea mara 108. Yaani mkoa wa Songea ni mkubwa mara 108 kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini kwa idadi tunawazidi karibia mara tatu. Na ndio maana tuliongoza katika kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura kumpata mwenyekiti wa mtaa, tukiwa ni mkoa ulioandikisha watu 2,958,700, wakati mikoa mingine mkoa mzima wameandikisha watu 300,000. Maana ukiwachukua wale unaweza kujikuta umekusanya idadi ya mkoa wa Dar es Salaam unaweza kubeba hata karibia takriban ya mikoa 10. Na mwishowe ni jiji lenye kila kivutio cha mtu kuja kusoma Dar es Salaam, kuwekeza Dar es Salaam, kufanya ibada Dar es Salaam, lakini mwisho wa yote hata matibabu watu wanakuja kutibiwa Dar es Salaam. Strategically ni mji wa kibiashara, na tuna jengo ambalo lilijengwa la ghorofa la kwanza likiwa na ghorofa tatu, liko pale opposite na DMI mwaka 1829, ndio ghorofa moja la pekee la mfano miaka hiyo. Na jengo hilo linakupa picha kama unavyoweza kuliona hapo, ni jengo ambalo limekuwepo kwa muda mrefu na ndio ghorofa letu la kwanza katika jiji letu la Dar es Salaam. Na ukiangalia kipindi hicho Kariakoo ilikuwa ni makuti tu na minazi, watu wanafanya.
Biashara kwenye makuti. Sasa hivi kupata viwanja ni mgogoro. Siku moja kwa mtania baba yangu, hivyo ulichelewa wapi? Huna hata kiwanja Dar es Salaam. Yaani unatafuta tafuta tu huko, unaambiwa una kiwanja kijijini Koromije. Sasa huko naenda kumuuzia nani? Yaani wewe katika wazee walikuwa wanapiga mahesabu ya kuja Dar es Salaam huku hukuwahi kuwaza kabisa. Kwa hiyo niwapongeze pia ndugu zangu na watani wetu wa Zalamu kwa kuwa katika jiji hili ambalo limepata thamani kubwa, na wao wakiwa ndio wenyeji na kabila kubwa lililotawala katika mji wetu. Mambo 10 ambayo natamani kuyaleta kwenu kwa ufupi, na baadaye tutapata nafasi ya viongozi wangu kuweza kusema mawili matatu dhidi ya rais wetu na utendaji wake wa kazi. Sababu mimi, rasi na wakuu wetu wote wa wilaya na wakurugenzi, kazi yetu kubwa ya kwanza ni kumsaidia Dr. John Joseph Pombe Magufuli kutafasiri ndoto yake kwa wananchi. Na hii ndoto imeandikwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi 2015 2020. Walipoketi na wakaona umuhimu wa kutengeneza ilani na wakaja kuinadi kwa wananchi, na wananchi wakamchagua katika uchaguzi wetu Oktoba, na hatimaye kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Eneo la kwanza ambalo naomba nianze nalo ni eneo la barabara. Viongozi wangu wa dini, tunao mkoa wenye kilomita za barabara 5153.86. Huu ndio mtandao wetu wote wa barabara katika jiji letu la Dar es Salaam. Na katika kilomita 5153.86 tunazo barabara za TANROADS, tunaziita trunk road au regional road, ambazo ni kilomita 601.21. Lakini tunazo barabara za TARURA au barabara za local government ambazo zenyewe ni almost 4552.23. Katika mchanganuo wa hizi barabara tangu na kabla ya uhuru mpaka 2015 Dar es Salaam ilijengwa lami kilomita 402. Ukichukua ujenzi wa TANROADS, ukachukua ujenzi wa serikali za mitaa na miradi mingine kwa miaka yote ile kuanzia 2015 Oktoba kurudi nyuma mpaka na wakoloni kwa maana ya Wajerumani, Waingereza, jiji letu lilikuwa na mtandao wa lami kilomita 402. Na katika hizo ni sawa na asilimia 8.86. Lakini tunazo barabara ambazo ni za vumbi na tunazo barabara ambazo ni za changarawe. Hasa changarawe ni karibia kilomita 1173.56, lakini za vumbi ni zaidi ya kilomita 2500 ambazo sawa na asilimia 65 ya barabara zetu ambazo zilikuwa bado hazijatengenezwa. Lakini tangu Dr. Magufuli aingie madarakani, kajenga mtandao mpya wa lami na kuvunja rekodi ya miaka yote 50 ya uhuru, takriban kilomita 807 mpya ndani ya miaka yake minne, ukilinganisha na miaka mingine yote zaidi ya miaka 50 ambayo tulijengewa kilomita 402. Viongozi wangu wa dini, unapotaka kujenga barabara kuna maswali unaojiuliza, na katika barabara hizo kuna unpaved road na paved. Unpaved ni zile ambazo ni za vumbi tu, tunahangaika na changarawe. Lakini zile paved unakuta kuna aina tatu, wanaita surface, wanakuja kwenye concrete na wakati mwingine wanakwenda kwenye flexible. Na hizi za surface, concrete pamoja na flexible unachagua kutokana na karakta tatu. Ya kwanza ni durability, unataka barabara hii ikae kwa muda gani? Lakini la pili ni spidi ya magari unayotaka yatumie hiyo barabara. Lakini jambo la tatu ni wewe mwenyewe unataka kubeba mzigo gani, workload yake. Na ndio maana utakuta surface dressing asilimia kubwa zinakuwa ni zile ambazo zinabeba chini ya tani 10. Unapokuja kwenye concrete, unakwenda kwenye flexible zinabadilika na unafika mpaka kwenye Tani 50, tani 100 na kuendelea. Kwa miaka yote ya nyuma tulikuwa na changamoto kubwa katika jiji letu la Dar es Salaam. Sababu jiji letu limekaa kama kiganja hiki. Na kiganja maana yake unakutana na barabara inayotoka Morogoro, unakutana na barabara inayotoka Pugu, unakutana na barabara inayotoka mikoa ya kusini kule Kilwa kule, unakutana na barabara inayotoka Kigamboni, na hii ya huku ni kama Bagamoyo. Kwa hiyo jiji limekaa hivi, maana yake watu wote asubuhi wanaamka wanakuja katikati ya jiji. Na ukiangalia kwenye topography unakuta Dar es Salaam iko chini almost karibia sentimita 22 kutoka usawa wa bahari. Lakini pia water table iko juu. Kuna baadhi ya maeneo utakuta kwenye 2 meters unakutana na maji, kwenye 5 meters unakutana na maji. Na ile milima na mabonde inapelekea mji wetu kuwa ni mji ambao una changamoto na kulazimika kudesign barabara. Bila kudesign hautakuwa na barabara ya kudumu. Na ndio maana nyinyi mashahidi mlikuwa na barabara nyingi zinazojengwa na baada ya muda mfupi zinaharibika. Kumbukumbu inanituma wakati nikiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni niliunda kamati, tukaanza mchakato na hatimaye tukafungia wakandarasi. Kwa lugha nyepesi, tuliamua kukosana nao kwa niaba yenu ili tuone thamani ya pesa inayowekezwa kwenye ujenzi wa barabara na barabara inayodumu, na watu wengine wa pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam waweze kupata lami. Kazi hiyo imekuja kutiliwa nguvu na Dr. John Joseph Magufuli na kuamua sasa hakuna barabara inayojengwa bila kudizainiwa. Barabara zote tuna design ili tuweze kupata kile tunachokitaka. Kwa maneno haya machache, naomba nieleze barabara zinazojengwa katika miradi mikubwa mitatu, na hizi zote zinatokana na vyanzo vya fedha tofauti. Unapokwenda kwenye kununua mafuta ya gari, mafuta yoyote yale, kuna tozo pale, ambayo tozo pasenti inaingia kwenye mfuko wa barabara. Ambapo juzi wakati tunazindua kitabu cha Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, rais mstaafu, Dr. John Pombe Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5, alieleza chanzo cha ule mfuko, na yeye ndio alikuwa champion na kupata kibali kwa mzee Benjamin Mkapa, na hatimaye sasa hivi tunajenga barabara kwa fedha zetu wenyewe kutokana na idea ambayo Dr. Magufuli alibuni akiwa waziri wa ujenzi na rais wake wa kipindi kile mzee Mkapa kubariki wazo hilo liweze kuleta matokeo. Ndio haya tunayaona, ujenzi wa barabara karibia nchi nzima. Chanzo cha pili ni own source inayotokana na makusanyo mengine. Lakini chanzo cha tatu ni mikopo au misaada kutoka kwenye nchi zingine. Hivi ndio vyanzo vikubwa vitatu tunavyovitumia katika ujenzi wa barabara katika mkoa wetu na nchi kwa ujumla. Sasa kwenye upande wa TANROADS tunayo miradi mikubwa ya mabilioni inayoendelea kutekelezwa ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mtakumbuka pale Mbezi Samaki kwenda Goba kuna urefu kama kilomita 9. Kutoka Goba kwenda mpaka Mbezi Mwisho kuna urefu wa kilomita 6. Zile barabara zilibuniwa na kuasisiwa na Dr. Magufuli ili kuweza kuwaunganisha watu wanaotoka upande wa Tegeta waweze kwenda upande wa Kimara bila kurudi kupitia Mwenge kwenda Ubungo alafu warudi tena. Barabara hiyo naomba niwataarifu viongozi wangu wa dini imekamilika na ndio hiyo mnayoiona hapo mbele yenu. Lakini pia kutoka Mbezi Mwisho kwenda Malamba Mawili, kwenda mpaka Kifule, kwenda mpaka Kinyerezi, unakuja kukutana na barabara na Banana, kuna urefu wa kilomita 16. Na zenyewe Dr. John Pombe Magufuli ameshatoa pesa na pamekamilika. Kwa hiyo wananchi wana uwezo wa kutoka Tegeta wakaenda mpaka, wanaweza kutoka Mbezi Samaki wakaenda mpaka Goba, wakaenda mpaka Mbezi Mwisho, wakatoka Mbezi Mwisho wakapita Malamba Mawili, wakaenda mpaka Kifule, wakatokea moja kwa moja airport, ili kumfanya mtu yeyote asichelewe kurudi katikati ya jiji na kuanza kuhangaika. Lakini rais wetu hakuishia hapo, akatoa maelekezo pale Goba patengenezwe ile roundabout inayoweza kuwatoa watu Goba na kuwarudisha chuo kikuu kupitia Mbezi Juu.
Makongo Juu, ambayo tayari kuna urefu wa kilomita 7, barabara zile zimekamilika. Na juzi kile kipande cha kutoka Mbezi Juu na nani ya Makongo Juu kuja mpaka Chuo Kikuu cha Ardhi yenye urefu wa kilomita 4.3 tumeenda kuweka jiwe la msingi na ujenzi umeanza wenye thamani ya zaidi ya bilioni 8.9 ikiwa na ulipaji wa fidia bilioni 3.2 za kuhakikisha kwamba na yenyewe inajengeka na wananchi wanapita bila kuwa na matatizo yoyote hayo. Lakini Dr. Magufuli hajaishia hapo. Kwenye roundabout ya pale pale Goba kuna barabara inayotoka pale inaenda upande wa pili kwenda Madale, ina urefu wa kilomita 5 na yenyewe amekamilisha kwa lami. Na kutoka pale Madale kwenda mpaka Wazo kuna urefu wa kilomita 6, ameshatoa pesa zaidi ya bilioni 10, na tarehe 1 mwezi huu tumeenda kuweka jiwe la msingi na rasi kwa ajili ya ujenzi wa hiyo lami. Lengo la rais wetu pamoja na kutekeleza ilani ni kuhakikisha anaunganisha wilaya kwa wilaya ili wananchi wasiwe lazimike kuja katikati ya jiji kwenye kile kiganja nilichokieleza, wana uwezo wa kutoka huku chini. Sasa hivi ukiangalia barabara zingine ambazo zinajengwa kwa upande huu tu, unatoka Kilongawima unaenda pale msikitini Kunduchi, unashuka mpaka kule jeshini, unaenda kukutana na barabara inaenda Mbweni JKT, unapanda mpaka Mbweni Mpiji, na pale kutoka Mbweni JKT kwenda Mbweni Mpiji kuna kama kilomita 7, lakini TANROADS wamekata kilomita moja moja, sasa hivi wameshapiga karibia kilomita 3.5, na lengo ni kupaunganisha ili watu waweze kutoka Mbweni Mpiji wapite JKT waje Kilongawima wapite Ununio watokeze moja kwa moja Kunduchi, hao wananyoka kuja mpaka eneo la katikati ya jiji bila kupita njia ya Bagamoyo Road. Lakini ndugu zangu, mitandao hii ni mingi. Dr. Magufuli akagundua ya kwamba tunayo changamoto ya foleni isiyokuwa na kikomo. Akaamua kupitia TANROADS kutujengea barabara ambao walitumia fedha za sikukuu ya Uhuru na kuifanya siku ile kuwa ni siku ya usafi, kupanua barabara ya kutoka Moroko kwenda mpaka pale Mwenge. Pamoja na kwamba ulifanyika upanuzi, lakini Dr. Magufuli akatamani upanuzi ule uongeze uwe wa njia 8 badala ya kuwa na njia 5. Hivi tunavyoongea ameshatoa fedha na ndugu zetu wanafanya kazi ya ujenzi wa kupanua barabara ya kutoka Moroko kwenda mpaka Mwenge kuwa ya njia 8, na katikati wanajenga muundo wa mwendokasi. Portion hiyo ndio iliyompelekea kutoka pale Bamaga kuingiza kwenye mfumo wa kujenga barabara nyingine ya lami ya wale ndugu zangu wanaopita kwenda Sinza yenye urefu wa kilomita 3.7 inayotoka Bamaga kwenda mpaka Shekilango, na yenyewe tayari mkandarasi uko site, na yenyewe barabara ile inajengwa kwa njia 4. Lakini mkumbuke ya kwamba watu wote tulikuwa tunatoka pale Kijiweni Sinza kuja mpaka Magomeni Roman Catholic, barabara ile ya katikati kupita Tandale ilikuwa ni mbovu sana. Dr. Magufuli ameshakamilisha ujenzi wake na sasa tunamalizia kuweka taa ili wananchi wa jiji la Dar es Salaam waweze kunufaika na kufurahia. Miradi hii inayoelezea ni miradi inayojengwa na TANROADS. Na mfahamu ya kwamba TANROADS ndio inayosimamia ujenzi pia wa barabara za mwendokasi. Tumekamilisha kutoka Kimara kuja mpaka Ubungo, Ubungo kuja mpaka Moroko, na Moroko pia tunachukua tunaenda mpaka sokoni pale Kariakoo, tunaenda mpaka Feri. Hiyo ilikuwa ni phase 1. Phase 2 ambayo sasa hivi iko kwenye ujenzi ni inayotoka Mbagala mwisho, barabara ya Kilwa Road yenye urefu wa kilomita 20.3, ambayo hii naomba nichukue muda kidogo kuelezea. Barabara hii inatoka Mbagala mwisho inakuja mpaka Puma. Kwenye roundabout pale unaona kuna sehemu kwa chini kama kuna lane inayoingia bandarini. Inatoka pale inakuja stesheni. Ikitoka stesheni inaenda moja kwa moja kwa boti zetu za Azam. Lakini hiyo kilomita 20 haijaishia hapo. Inarudi tena hapa Kilwa Road kwenye roundabout kati ya JKT Mgulani pamoja na Barracks Polisi. Inachukua ile barabara inakuja mpaka Chang'ombe. Chang'ombe inakuja kukutana na barabara ya Kawawa Road. Inapita hapa Jamhuri, inakuja mpaka roundabout ya Kigogo.
Inatoka roundabout ya Kigogo inakuja mpaka Magomeni. Hiyo ndio inakamilisha urefu wa kilomita 20.3. Barabara hii inajengwa kwa ajili ya mwendokasi, na sio tu mwendokasi. Barabara yote unayoiona inafumuliwa na kujengwa upya. Katikati laini mbili za mwendokasi, lakini kutakuwa na mbili upande wa kushoto na mbili upande wa kushoto. Jumla zinakuwa barabara sita, maana kutakuwa na laini sita. Na ndani yake tunajenga mifumo ya maji pamoja na kuweka taa na vituo vipya vya magari ya mwendokasi pamoja na magari mengine ya kawaida. Lakini kama vile haitoshi, ile Mfugale mnayoiona pale Tazara ambayo Dr. Magufuli alikamilisha ili kupunguza msongamano wa foleni, na yenyewe sasa tunajenga Mfugale zingine mbili. Moja itakuwa kwenye makutano ya Chang'ombe kuja kwenye makutano ya Kawawa Road, ili kuwarahisisha wananchi wanaotaka kwenda airport, wao watapita chini, na wanaotoka Chang'ombe kuja upande wa pili wa kwenda Karume na kuelekea Kigogo kuja Magomeni, wao watapita juu. Nani kama Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wetu wa awamu ya tano. Lakini pia kwa sababu pale Puma chini tunayo laini ya treni inayokuja kubeba mzigo bandarini. Bandari nitakuja kuiongelea baadaye. Kama una ndugu yako jirani mwambie tufungua draw hifadhi bandari, alafu baadaye tutakuja tufungue draw yetu namba moja. Pale chini pale tunapeleka treni iendelee kwenda kuchukua mzigo. Lakini Dr. Magufuli akasema hapana, hii makutano ya treni na abiria inaleta msongamano mkubwa sana kwa magari yanayokwenda bandarini, na penyewe ameamua kujenga flyover nyingine ili treni itapita chini alafu juu magari yanapita bila kuwa na usumbufu wowote ule. Kwa ndugu zangu, mradi mwingine mkubwa unaojengwa na ndugu zetu wa TANROADS wa mabilioni ya pesa ni kutoka Kimara Baruti kwenda moja kwa moja mpaka Kibaha, ina urefu wa kilomita 19.2, na hii inajengwa laini 8 na sehemu zingine inajengwa laini 12. Naomba kurudia tena, kutoka Kimara Baruti kwenda Kibaha urefu wa kilomita 19.2 zinajengwa laini 8 na sehemu nyingine zinajengwa laini 12. Na katika hili eneo kutakuwa na madaraja makubwa 7, lakini la tatu, la saba ni lile la flyover linalowachukua watu na kuwapeleka moja kwa moja Mloganzila. Maana yake ni nini? Hakuna mtu atakayecheleweshwa kwenda hospitali kama anahitajika kuwahi Mloganzila. Barabara hii imeshapiga hatua kubwa zaidi ya asilimia 47 ya kasi ya ujenzi, na Mwenyezi Mungu akipenda mwakani wakati tunakwenda kwenye uchaguzi, barabara hii itakuwa imekamilika kwa kiwango cha lami, kuwafanya watu wote kutoka Kibaha wanaingia na laini 8 katikati ya jiji la Dar es Salaam. Lakini nyote mnafahamu ya kwamba tunao ujenzi wa interchange. Interchange hii ni ghorofa 3 zinazowafanya watu wanaoingia katikati ya jiji kutokupata shida kupitia njia yetu ya Morogoro Road. Nao sasa umekamilika kwa asilimia 50, ambapo laini hiyo itawafanya wale ndugu zangu wanaotaka kwenda Buguruni au kwenda Mwenge, wao laini yao ndio ya juu kabisa, ile ya mwisho. Kwa mtakapoona kwenye picha hapa ile barabara, unaona kuna lile, siwezi kusema tuta au gema limewekwa juu lile, ile ndio laini ya kuwapeleka watu Buguruni na kuwapeleka watu Mwenge. Ninasema ili watu tuanze kuyazoea na kuyaweka kichwani kwamba barabara za Buguruni ni ipi, sababu ukichanganya pale kuna uwezekano ukajikuta umeingia Kariakoo hukuwa umepanga na ukasema kondakta akakuibia nauli, mkaanza kuwa na ugomvi, na sisi tusingependa uwepo ugomvi kutokana na hii miundombinu mipya. Kwa naomba tu kila mmoja anayetufuatilia kwenye vyombo vya habari aanze kukariri, kama anakaa Buguruni, barabara yake itakapokamilika ya Ubungo interchange, ajue ya kwake Buguruni kwenda Mwenge ndio gorofa la mwisho juu kule. Yeye atakuwa anaelewa, na angependa kupiga picha basi atapiga picha kwa masharti ya daktari au driver, ili tusije tukapata madhara mengine ya watu kudondoka na kupoteza maisha yao. Ujenzi umefika asilimia 50. Na ndugu zangu, muone ujenzi huu wa hii interchange tunayoiona ni kwamba unaenda mpaka upande wa mawasiliano 2000.
Watu wanalalamika kuna kakipande pale kama mita 150 hakajakamilika. Kale tumekaacha kwa sababu kanakuja kuwa connected na hii barabara inayotoka Ubungo. Lakini hata ile daraja litajengwa upya. Na upande wa pili nimeshaona kwa kuelekea upande wa Buguruni kwa mzee Upako kule kazi inavyoendelea kuhakikisha kwamba pote pamekaa vizuri. Hizi zote Dr. John Joseph Pombe Magufuli anazifanya kupitia mradi unaosimamiwa na ndugu zetu wa TANROADS. Ni mradi mkubwa, ni fedha nyingi, lakini kwa wale ndugu zangu wa Kigamboni wanaweza kusema wao wamesahaulika. Kigamboni ndio kwa takwimu nilizonazo ni wilaya ambayo haina lami na wala haina mtandao mkubwa kama baadhi ya maeneo mengine. Lakini wataarifu tu ya kwamba katika mradi huu Dr. Magufuli ameshatoa zaidi ya bilioni 90 kwa ajili ya kujenga barabara yenye urefu wa zaidi ya kilomita 75. Sasa tunaanza karibia kilomita 41 zinazopita upande wa Kisarawe tu, inakwenda mpaka Tundu Masongo, inazunguka kwenda Kimbiji. Lakini tunazo kilomita karibia 34 zinazotoka upande wa Mji Mwema zinazokwenda zinakwenda zinakwenda mpaka zinakutana na upande wa pili wa ndugu zangu wa Kimbiji. Maanake itakuwepo kama ring road inawachukua watu kutoka kwenye daraja la Mwalimu Nyerere, inawapeleka visiwani, inawapeleka Kibada, inawapeleka Kisarawe tu, inaenda mpaka Tundu Songani, inazunguka kwenda mpaka Kimbiji, inapita kule Pemba Mnazi, alafu inarudi inakuja kukutana na Mji Mwema. Zaidi ya bilioni 90 ameshakuja kuzitenga. Na ujenzi sio kwamba tuko eti kwenye mpango mkakati, hapana. Feasibility study imeshakamilika na sasa wanamtafuta mkandarasi na pesa imeshatengwa kuhakikisha kwamba Kigamboni inafunguka kiuchumi. Ziko sababu za kuwekeza Kigamboni. Naomba kama uko hapa mwana Kigamboni unaonisikiliza, chukua draw yako namba 2, fungua, alafu fungia sababu zile, nitakuja kukutana na wewe baadaye nikwambie fungua draw yako. Ndugu zangu na viongozi wangu wa dini, Dr. Magufuli hajaishia hapo. Anayo mkakati wa kuhakikisha kupitia TANROADS tunajenga flyover kama ile ya Mfugale zingine mpya 10. Na ndio maana mwishoni nitawaomba viongozi wangu wa dini, sio tu kwamba mtuombee tukamilishe hili kusudi, bali muwaombee na Watanzania wayaone haya mambo yakitokea kwa macho yao. Tunaye rais anayesema na kutenda. Tusingependa sana ifike hatua ya kwamba mtu anatangulia mbele za haki, ile interchange ya Ubungo hajaishuhudia. Ifike hatua mtu anatangulia mbele za haki, hizo flyover hajaziona. Unafika kule mbinguni sasa unaanza kumnong'oneza malaika, hebu nionyeshe kule Tanzania, Dar es Salaam, kile nilichokuwa naambiwa kipo. Sasa viongozi wangu wa dini, tushikilie kwenye maombi, watu tuendelee kuwa na afya njema na uhai, ili tuyaone haya kwa macho yetu. Na nasema hayo kwa sababu yuko mtumishi wa Mungu alifika hatua akasubiri mtoto mpaka akamuona. Alipomuona akamwambia, baba, unaweza kumruhusu mwanao akaenda kwa amani. Kwa sisi tumuombe Mungu aturuhusu tuyaone haya maendeleo, hata tukiondoka hapa Tanzania tunao furaha ya kwamba tulikuwa naye Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wa jamhuri aliyefanya mambo makubwa. Kwa hiyo tunategemea kuwa na flyover zingine ambazo sasa hivi wako kwenye feasibility study zitakazokuwa 10 kwenye makutano yote mnayoyaona, ikiwepo pale Mwenge, ikiwepo hapa Moroko na sehemu zingine za kuhakikisha kwamba wananchi wanapita bila kuwa na usumbufu wa kusubiriana, kwa sababu jiji letu linatakiwa kukua na kuwa la kasi kubwa na mazingira yake kuweza kuaccommodate wananchi wote. Ndugu zangu, kwenye barabara hapa anahitaji kama masaa mawili, na hiki kipande nilichokupa ni 25% ya kipande ya kazi inayofanyika chini ya TANROADS. Kama bado mtaniruhusu nibaki kwenye barabara, naweza kuendelea. Lakini pia niwakumbushe tu katika design ya mradi wa mwendokasi, sasa hivi tuko kwenye phase 2, lakini tayari phase 3 fedha yake imeshapatikana, rais wetu ameshaipata, inayokuja mpaka kwako Gongo la Mboto. Kwa hiyo itapita kutoka katikati ya jiji ikienda airport kwenda mpaka Gongo la Mboto, na wao watapata magari ya mwendokasi na kuhakikisha kwamba usafiri umekamilika. Lakini tunayo phase 4 ambayo yenyewe itatoka katikati ya jiji ikienda mpaka Tegeta. Lakini tunayo phase 5 ambayo yenyewe itatoka katikati ya mji itapita kwenda Kawe, na pale Kawe kwa wale wanaojua ni draw namba 4, naomba ifungue ifungie tu. Tuna barabara pale TANROADS wamejenga Madaraja mawili pale Mlalakuwa, na madaraja mawili.